Si vinginevyo. Watumishi wa Mungu, toeni ushuhuda.
Ndiyo, Bwana Yesu apewe sifa. Mimi kwa kweli nilikuwa na muda mwingi na hili sikio. Hata mwenzangu yule nani Teopista niliwahi kumwambia kwamba yani mimi hili sikio lina miaka mingi linanisumbua. Nilikuwa nachukua hata limti na wekamo labda na kizani ya kwamba kuna vitu vilivyomo. Lakini sikio hili nilikuwa naweka limti sioni kitu kinachoonekana. Mwenzangu akaniambia hivi, uende hospitalini kwamba yawezekana kuna uchafu ulioganda wa kupige bomba. Nikasema hamna, tamwambia Mungu ataniponya. Lakini kwa siku ya leo nimesikia yani kufunguka sikio ni kama kitu kimesema pa. Sikio limefunguka sasa hivi. Hata simu nilikuwa siweki kwenye sikio hili, nilikuwa naweka huku ili nipate kusikia. Maana hili sikio lilikuwa halisikii vizuri, lakini kwa sasa nasikia linasikia vizuri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ninamshukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu yeye ni mwema kumleta mtumishi wa Mungu na kuona maono kwa ajili ya magonjwa na matatizo tuliyo nayo, na mimi nikiwemo sikio langu lilikuwa linanitesa.
Amen.
Namshukuru Mungu wa uzima, namshukuru mtumishi wa Mungu kwa kuja mahali hapa.
Amen.
Tunaomba Mungu wa mbinguni aendelee kutia nguvu ili siku nyingine tena urudi.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen. Mama yetu na wewe ongea.
Marishe shebe cyane maana tatizo dange na mtu kwa sababu mwezi wa 9 ina maana bambwire bati yana matu sauti alikiri kasoro yani hari misibo zakoze bampe dawa bavuga yani dawa nendo itumia yani mbonye ndi kwa inafuu rochikori rochipika simu batwaye bagura kore kurochigaruka lakini idawa dasize murache yani hachenene lakini je bagaza hano yani musaba mufate masengo kwa sababu hali ya ninaona hene mtumishi abuze na
Amen. Amen.
lakini
Mwinjilisti watafsirie wasiojua lugha hiyo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama huyu anasema amekuwa akisumbuliwa na masikio kwa muda mrefu, lakini kwa siku ya leo amesikia, anasikia vizuri baada ya kuwa maombezi yamefanyika. Anasema sikio lake linasikia vizuri.
Amen. Amen.
Asifiwe.
Amen.
Na mimi nimesimama hapa kumshukuru Mungu kwa kweli, yani hali niliyokuwa nayo sasa hivi, yani nimepona kabisa, yani nimepona kabisa. Utafikiri mtumishi wa Mungu alikuwa ameonyeshwa vitu vilivyokuwa vinanisumbua kifuani. Mpaka yani saa nyingine alikuwa anapoteza kabisa mwelekeo, yani nasema mimi wala sio mwanadamu tena kabisa. Yani hapa nimeishiwa nguvu, wala sipo tena kabisa duniani mimi. Lakini ya sasa hivi yani ninamshukuru Mungu, yani nimepona, yani nimekosa cha kumpa, lakini Mungu yeye amzidishie kabisa, yani maisha yake, yani tuseme yani miaka, yani amuongezee na katika huduma yake kabisa. Yani ninamshukuru kabisa.
Amen. Amen. Mungu akubariki mama. Je, kuna mwingine aliyefunguliwa anaweza katoa ushuhuda kwenye semina hizi? Kama upo njoo. Icyubahiro ni cy'Imana. Icyubahiro ni cy'Imana. Abimbizi tugihande. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi jana nimeombewa, nilikuwa na kitu ambacho kinakuja humu ndani ya nani, humu kwenye matako, lakini sasa hivi naona ni nafuu nafuu. Ila tatizo nyingine ambalo linanisumbua mimi, msinione hivi, mimi ni mgonjwa kabisa. Nina tatizo ambalo linanizuia kulima. Kila mwaka kilimo kama kimeingia tu, tatizo hilo linatoka miguuni linapanda linafikia ndani ya mikono hii, yaani kama hiki kinavimba na hiki kinavimba, yaani nishindwe kufanyaje kushika ile jembe.
Tumia mic mama.
Sasa
Alafu uwe na imani ya ufunguo.
hivi kidole kimoja kilianguka ganzi na mkono mwingine tena sehemu za humu pameanguka ganzi, ila na penyewe naomba mnisaidie maombi.
Mpaka sasa unaisikia ganzi.
Hiki kidole ni nafuu nafuu kidogo, lakini bado kidogo.
Ni mkono gani ambao mpaka sasa una ganzi?
Yaani hivi vidole vilianza kuwasha asubuhi vikawasha.
Niambie kwa sasa kama bado ganzi unaisikia.
Yaani ganzi naisikia sehemu za hapa kidole hiki kimoja.
Haya, mchungaji njoo. Simama upande wake ule kule. Mkono. Lete huo mkono huku. Kama Yesu Kristo aishivyo, mtumishi gusa hiyo mifupa, mfupa huu wa mkono huu. Hapo begani. Kama mbingu ziishivyo, ninakutamkia binti wa Israeli, kuanzia tarehe ya leo umefunguliwa, na wakati wa masika utaingia shambani na utalima, na mbingu imekufungua, imekurehemu katika mateso yako. Amina.
Asante watumishi, asante Mungu Baba.
Sikiliza, sikiliza. Malimbuko yako ya kwanza ya mazao yako ya kwanza utayatoa, na haitakuwa kikumi cha mtumishi huyu. Utayatoa, utampa, alafu atayawakilisha kwangu. Nimesikia naambiwa hivyo, mtamkie hivyo kabisa. Mama inuka. Amen.
Kwa kweli mimi nimeugua muda mrefu, miaka 2. Huu nimeanza mwaka wa 3 na uvimbe hapa unanisumbua sana. Madonda tumboni, moyo kupanuka, nimeshapimwa mpaka mara 3. Yaani nikiongea haraka haraka moyo unapiga sana mpaka nijishike hivi, yani nataka kupasuka. Kwa hiyo sasa hivi kweli lilikuwa linachoma humu, limepungua, lakini liuvimbe lenyewe bado limo. Yaani naomba mnisaidie kwa ajili ya
Na ile hali ya moyo unaisikiaje?
sasa hivi kwa kuongea na usikia unabana. Uvimbe ndio umepungua, yale yalikuwa anachoma chomamo kwa kweli siyasikia, lakini liuvimbe lenyewe bado limo.
Jenga imani ya ukombozi wa Yesu Kristo.
Amina.
Sehemu ya moyo wako iko wapi? Haya. Kama Yesu Kristo uishivyo na kama Bwana wa majeshi ulivyotuita tukutumikie. Hili kanisa ni mali yako, si mali ya mwanadamu. Mama huyu katika umri huu hana pesa ya kwenda hospitali kubwa na hospitali ndogo, lakini damu ya Yesu ipo ndani mwake na imemsamehe dhambi, na kwa sababu hiyo anapaswa kufunguliwa moyo na kurudishwa katika hali ya uumbaji. Natamka kama nabii wa Mungu aliye hai na mtumishi aliyeitwa na Yesu Kristo Mwokozi. Amen. Moyo rudi mahali pako, mishipa rudi katika upya wa uzima, nyama ya moyo rudi katika upya wa uzima. Tangu leo umefunguliwa, binti wa Yakobo, binti wa Israeli, umefunguliwa, na mbingu zikuwekwe huru kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo. Moyo uliopanuka rudi mahali pako kuanzia leo, usipanuke tena na uwe mzima. Uvimbe ishia katika jina la Yesu Mwokozi. Amina. Amen. Mama, nenda ukae, kesho utatupatia ushuhuda.
Nimezunguka mahospitalini, nimemeza madawa hadi nimechoka. Sasa hivi nimejikabidhi mkononi mwa Bwana. Mungu anishughulikie. Sina hamu tena ya kwenda hospitalini. Ninamtumaini Mungu ataniponya. Sasa hivi maumivu, ninaposikia maumivu ni humu na kuteremka. Lakini kichwani nilikuwa nasikia kila siku vichomichomi. Tangia jana vimeisha, lakini bado nasikia maumivu humu na kuteremka.
Amen. Nimuombe mtumishi wa Mungu mmoja, njoo, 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 njoo. Fuataneni na mama, njoo. Ninyi naiona roho ya maombezi ndani mwenu. Hebu gusa hili eneo. Gusa hili eneo. Mama, mguse hapo. Wewe wa nyuma. Unaitwa nani?
Joyce.
Joyce, kwa imani kama mtumishi wa Mungu aliye hai, Ninakutamkia kufunguliwa kuanzia sasa, kama Yesu Kristo aishivyo, mikono iliyokugusa haleluya, ikaondoe uvimbe, ikaondoe mateso, mishipa iliyokuwa imekamatwa ikakonjuliwe na ikaruhusiwe, na Joyce uwe mzima kwa imani. Tangu leo Joyce umewekwa huru katika jina la Yesu Kristo. Amina. Amen. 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 Nenda nawe kesho.
Kwa hiyo kwa kweli ndahora ngwaye, yani ndahora ngwaye, yani kukulombo ya bantu wene ndagenda genda, lakini pia kugera mwijiro yani nkabona imisonga reka data maguru kunjya mpaka bya kichwani muno ya kumakuza maguru. Sasa nyizo huba jebuka kusengera na sendugu kuba nyaji nasi yani kuryama naryamiye gamu na mbonye rimwe nsaniba mbambuka mu gitondo. Yani ngiye kumva masengo kwa Yesu kila majali kunikiishi mpatia masengo Imana ishimwe.
Amen. Amen.
Mama anazungumza kwamba alikuwa na siku nyingi na shida, lakini baada ya maombezi ya jana amelala vizuri, hakujigeuza hata kitandani, mnono.
Ndio.
Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Amen. Neno la mwisho nikutamkie mama yangu. Mimi, ngoja kidogo baba.
Haleluya,
Mimi ni Mpentekoste, tena original kabisa. Msifikiri kwamba mnahubiriwa na mtu wa kadini kadogo kadogo, hapana. Mimi ni Mpentekoste tena original. Ndani ya dini hii ya FPCT nimehubiri miaka 35. Nilitoka humo tu baada ya Mungu kuwa ameniambia. Mimi huyu huyu nashuhudia ukuu wa Mungu na mamlaka ya Mungu. Nimelishwa sumu awamu 9 zinaingia ndani, na zote hizo naruhusiwa napona. Awamu ya mwisho Mungu akaniambia hautakufa, ninakufungua, nataka nikutume. Nilikuwa sijafika Kakonko, nimefika Kakonko.
Amen.
Na jioni ya leo na tangu nilipofika, Mungu amefanya ndani ya watumishi wake, watoto wake.
Amen.
Hiyo huduma ilikuwa ilinisubiria. Kama ningekufa, hiyo huduma isingefanyika. Maana kila mtu ana laini yake. Hawa waliofunguliwa kwenye semina hizi, Mungu aliwaweka mpaka nitakapofika.
Amen. Amen.
Sasa usifikiri huko nahubiriwa na mtu wa kidini dini, hapana. Najua sisi wa FPCT wakati mwingine huwa tuna viburi vya dini. Usifikiri unahubiriwa na mtu mdogo mdogo ama wa kawaida kawaida, hapana. Alafu mimi sio mwanasiasa. Nikihubiri neno ni neno, sina muda wa siasa. Kesho nitakufa nitoke mwilini, nitasimama mbele za Mungu nitoe ripoti ya vile nilivyofundisha.
Amen.
Hivyo sitaki kufanya siasa nije nidaiwe damu za wanadamu. Na hata hivyo kuna mmoja alisema kwamba Mungu ampe miaka mingi, aishi miaka mingi. Mimi sawa niishi miaka mingi, lakini Mungu akiona kwamba nikiishi miaka mingi nitaharibika, Bwana nipumzishe kabla sijaharibu kazi kabisa. Hilo ndilo ombi langu. Niseme hivi, kwa watu wasiopenda vitu vya makorokoro, mimi nimo, nimehubiri ukoroni na baki kwenye andiko. Hata kama kwa kizazi hiki watumishi tumeishiwa nguvu, kanisa limetuzidi nguvu, tunaendana na kanisa linavyotaka. Mimi bado nipo kwenye neno. Niseme mama yangu mzazi, hivi vikorokoro nenda ukavivue kuanzia leo. Kwa muujiza uliopewa, hivi vitu nenda ukavivue. Mungu akubariki. Baba,
haleluya. Ndugu zangu, si kwamba niko kwenye maigizo, ninaenda na utaratibu kama mwili wangu ulivyo. Nina miaka mingi au siku nyingi nina tatizo la kutafunwa miguu Na mgongo na kiuno. Bwana Yesu asifiwe. Kweli kabisa, kusema ukweli, wakati wa kulala ni rahisi, lakini wakati wa kuamka huwa kwanza nifanye mazoezi, alafu siku hiyo kesho, hiyo siku nikienda nikifika mchana au saa fulani natamani kulala mpaka jioni. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia maombi yamepitishwa, nimeamka vizuri kama mshale, pamoja kwamba nalala kwenye wheelchair. Bwana Yesu asifiwe sana. Kijamaa kinakaa kimetaiti, kimefeli, hakina kazi tena. Imani ishimwe. Pia leo nimeshinda mbele za Mungu. Nilikuwa nashinda mbele za Mungu natamani kulala. Leo sikulala kamwe, na wala sitamani kulala, najisikia niko vizuri. Mungu awabariki.
Icyubahiro ni cy'Imana, Imbizi tugihande, ishengero tugihande, icyubahiro ni cy'Imana. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Hallelujah, hallelujah. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu. Hakika yeye ni mwaminifu katika siku zetu zote, na uaminifu wake ni wa umilele.
Amina.
Ni ishara ya kwamba tulichokiomba mbingu imesikia, na hii nguvu itaenda kufanya mambo yale tuliyoyaomba katika jina la Yesu.
Amina. Amen. Amen.
Unaamini Bwana atafanya hivyo?
Amina.
Amen.
Amen.
Amen. Yesu asifiwe.
Amen.
Wasukuma sema kujiwe.
Amina.
Sema kujiwe.
Amina.
Amen. Sasa muda wa kuhubiri sina. Lakini nisomeeni Waefeso 6 kuanzia 10.
Mstari ule wa 10.
Ehe.
Tasoma katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Hatimaye mzidi kuwa hodari.
Hatimaye katika haya mlioyapata, mlioyasikia, walioanza na Alhamisi mpaka dakika hii na mpaka kesho, hatimaye kanisa la Mbizi, kwa yale mlioyasikia, yale mlioniona nayo, naomba usiende kutamka ambayo sikuyatamka hapa. Nisikilize.
Amen.
Usije ukapata bahati mbaya ukapangwa na ibilisi ukaenda kutafuta kutamka yaliyo kinyume na uliyoyaona na uliyoyasikia. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kinyume chake, katika haya mlioyasikia, katika haya mlioyaona, ninawatakia uhodari kusimama imara katika siku hizi za mwisho.
Amen.
Simameni imara.
Amen.
Pigeni mioyo konde. Jisimamieni, simamieni imani yenu. Hata akina Shadraka na Meshaki na Abednego walisimama imara. Sema amen. Na wakamwambia mfalme hivi, hatuko tayari kwa vyakula hivyo. Sisi tutengezeni, tutafutieni mboga za majani. Tutakula mboga za majani na msiweke viungo vyovyote. Tutazila hivyo hivyo na tutaishi. Na waliishi na wakawa vizuri. Mambo mengine pembeni mwa imani. Kubali kunyoka vizuri, simama vizuri, safiri na Yesu. Hitimisho, uvuke bahari ya mauti salama.
Amen.
Mbele yako, mbele yangu kuna bahari ya mauti inasubiria. Haleluya. Na siku ya siku utaweka miguu katika bahari ile, ikikuta kusimama vizuri, Utazama na bahari ya mauti itakumeza, lakini ukiwa ulisimama vizuri utaelea, utakuwa kama Petro juu ya bahari.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Petero wa Simoni kamwita Yesu, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Petero wa Simoni nishike mkono Bwana, nishike mkono. Alipozama naye kamwita Yesu, nishike mkono Bwana. Tumepatana Bwana, tumepatana, tumepatana Bwana, tumepatana. Oh, tumepatana Bwana,
Tumepatana, tumepatana Bwana, tumepatana, tumepatana Bwana, tumepatana Bwana, tumepatana, tumepatana Bwana, tumepatana, tumepatana Bwana, tumepatana.
Imba, imba, imba kabisa, ukaimbe, kaimbe kutoka moyoni. Haleluya. Tena tumepatana, tumepatana Bwana, oh, tumepatana Bwana. Petero wa Simoni amwita Yesu, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Oh, Petero wa Simoni
Kamwita Yesu, nishike mkono Bwana, nishike mkono.
nishike Oh, tumepatana Bwana,
Tumepatana, tumepatana Bwana, tumepatana, tumepatana Bwana, tumepatana, tumepatana Bwana, tumepatana.
tumepatana Haleluya, haleluya, haleluya. Wangapi wanasikia mioyoni mwao? Haleluya. Wa siku hizi za mwisho, simama vizuri, jipange sawa sawa. Yesu yuko mlangoni, Bwana anakuja na mawingu. Watakaomlaki ni waliosimama vizuri, wakapatanishwa na kiti cha rehema, wakapatanishwa na amina. Sema amen, sema amen, sema amen. Sikia kufunguka katika jina la Yesu. Patana na Mungu aliyekuumba, patana na Yesu aliyekufa na kufufuka kwa ajili yako katika jina la Yesu. Iweni hodari katika maneno ya Mungu mliyoyasikia, iweni hodari. Nawatakia kusimama vizuri, nawatakia kumwomba Mungu bila kuchoka. Ombeni bila kuchoka, ombeni bila kukoma. Ingieni mbele ya kiti cha enzi, mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Haleluya! Tunahitaji uamsho hapa Mbizi. Madhehebu ya hapa Kakonko yaje yamtafute Yesu hapa. Inawezekana, haiwezekani? Bwana anaweza kafanya. Kuanzia jioni ya leo tumwambie Yesu hivi, makanisa mengi, wanadamu wa Kakonko wengi waje kwenye kisima cha Israeli hapa. Haleluya, haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. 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 Ya jina la Bwana libarikiwe. Amen. Ndio. Inawezekana. Na ipo siku nitakuwa nasikia ushuhuda katika jina. Haleluya. Haleluya. Niwaambie Watanzania wenzangu, mimi nilikofikia na ninavyosikia katika ulimwengu wa roho, niko tayari kuhubiri injili hata kama ni ya kufa. Sitaona aibu wala sitaona haya, sitaona haya kwa ajili ya neno. Nitalihubiri neno liwalo na liwe katika jina la Yesu. Amen. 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 Ya. Ya, iweni hodari. Kama ulikuwa unalegalega, nikwambie mbingu ipo. Alafu mwisho umetukaribia. Naomba iweni hodari. Wenye matumaini ya kwenda mbinguni, iweni hodari. Shika maneno ya Mungu.
Weni na msimamo wa imani. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Soma tena umalizie
Zidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
kabisa.
Vaeni silaha zote za Mungu
Vaeni silaha zote za Mungu.
mpate.
Kuvaa silaha zote za Mungu ni kinyume na mapokeo ya dini. Ni kinyume na mapokeo. Mtu anatoka kwenye mapokeo, anajaribu kuingia katika roho. Sema amen.
Amen.
Anajaribu kutafuta kuingia kwenye chumba cha roho, anakaa katika roho, anatulia katika roho, kisha utaonekana ni mtu wa ajabu. Ninawatakia kutoka kwenye mapokeo na kuingia katika chumba cha roho, mkae katika roho. Mapenzi ya Mungu juu ya kanisa hili yatatimizwa tu, na watu watakuja kumtafuta Mungu hapa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nyumbani kwako patageuka kuwa kama hospitalini.
Amen.
Kanisani hapa patageuka kuwa kama hospitalini. Mtakapomhitaji Mungu, Mungu atakuja. Imeandikwa hivi, imeandikwa hivi, niiteni nami nitaitika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imeandikwa hivi, niiteni nami nitaitika. Hivyo ndivyo Bwana anavyosema, Bwana wa majeshi, Bwana anayemiliki kanisa la Ndizi, muiteni naye ataitika na atafanya makubwa na mtashangaa.
Amen. Amen.
Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Amen.
Akisema nitakubariki,
Atakayezuia, maana yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
akisema nitakubariki.
Hakuna atakayezuia, yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Ninawaachia salamu hii katika imani.
Amen. Amen.
Imani yako ilikuwa inasuasua, naomba sasa usimame. Jipange vizuri, usimame vizuri. Imani yako isisitetereke tena, isiyumbeyumbe tena. Simama vizuri, jiandae kuvuka bahari ile ya mauti. Jiandae, mbele yetu panatisha kama nini. Waliomshika Kristo, waliosimama katika roho na kweli, hao ndio watakaoshinda ulimwengu. Ulimwengu hatutaushinda kwa vyeo. Askofu ndio nitashinda, si kwamba ni mchungaji kiongozi ndio atashinda. Ulimwengu hatutaushinda kwa vyeo, tutaushinda kwa imani na utakatifu katika Kristo Yesu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mungu alibariki kanisa lake takatifu. Amen. Na awamu hii watu wataomba mpaka watachoka. Halo. Mungu ameishikilia mvua. Wazinzi wameshiba magimbi. Mapori yamejaa damu za vitoto vilivyouawa. Mapori yamejaa damu za vitoto vilivyouawa. Ninasikia kelele katika ulimwengu wa roho. Nasikia kelele za vitoto vidogo vidogo vilivyouawa. Mimba zimeondolewa, zimemwagwa, zimetupwa. Mapori yamejaa damu. Mungu amechukizwa na uasi unaofanyika katika Tanzania. Ramash. Amen. Mungu amechukizwa na uovu wa Watanzania na mvua zimeshikiliwa. Na haitoshi, hata wale ambao wangesimama wakamsihi Mungu ambao ni makuhani, wengine wameshachanganyikiwa, hawamwamini Roho Mtakatifu, wanamwamini mdomoni, lakini ndani hamna kitu. Nao hao wamekuwa pia ni chukizo mbele za Mungu. Haleluya! Kwa sababu tumemwasi Mungu, hatujui hatima ya dunia hii inakokwenda. Waliosema wanaweza, sasa tutaziona kati ya mbingu Na wao ni nani anayeweza? Mungu lihurumie kanisa limalize salama. Amen. Mungu lihurumie kanisa limalize salama. Haleluya. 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 Rabashabakia. Haleluya. Ndugu, sio salama. Kwenye hii milima nasikia kelele za vitoto, damu za vitoto vichanga vilivyouawa bila hatia. Walizini wao kwa sababu ya dhambi zao wakapata mamimba, lakini vitoto wamevichomoa. Hata huku nasikia kelele. Mungu amechoka kuwavumilia wanadamu. Mungu amechoka kutuvumilia Watanzania. Ya. Ni wamama wangapi wanaoweza kuwa tayari liwalo na liwe wamwage uhai wao mbele za Mungu kwa njia ya maombi? Yaani kwamba niko tayari kumtafuta Mungu katika siku zangu nilizobakiwa nazo, kwa vyovyote vile Mungu atakachonituma niko tayari. Hawa watu wanaweza wakasimama mbele ya kiti cha enzi. Haleluya. Wa taifa hauji kwa taifa zima. Ukombozi unaweza ukasimama kwa watu wachache tu. Napenda kusema maneno haya ndani ya kijiji hiki. Ni akina mama wangapi walio tayari kuingia mbele za kiti cha enzi waisihi mbingu ikumbuke rehema juu ya kanisa hili? Zipo roho za watu wengi zimekufa ndani ya kanisa hili na hawana hata hamu ya kurudi kanisani, na kanisa lolote hawaingii. Wapo watu nawasikia wamekaa, wengine wako huku. Wenyeji, nasema uongo? Wenyeji, nasema uongo? Amen. Niombe niseme haya maneno. Wale watu wanaosikia wivu wa kuingia mbele za Mungu kwa uwezo wao, wambembeleze Mungu, wamsihi Mungu kwa vyovyote vile. Kama mvua zitanyesha zisinyeshe, wao watapata nafasi ya kwenda mbele ya kiti cha enzi. Niombe kwa ridhaa yao wenyewe, utakaposikia kiunganishi cha mbingu katika ulimwengu wa roho kwamba uko tayari kuinuka na kufanya hivyo, naomba usimame katika jina la Yesu. Utakayesikia za Mungu kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya kijiji hiki na kwa ajili ya uamsho, naomba mpite hapa mbele. Ombe watu mjitokeze mkiwa mmenisikiliza. Maneno haya ninayotamka nasikia katika ulimwengu wa roho sio mepesi. Uwe na nguvu na uwe mwaminifu. Hayatakuwa maigizo. Wapentekoste tumezoea mapokeo. Hata Mungu aliyetuita tunawaogopa wanadamu kufanya yale yaliyo ya Mungu. Ya Mungu wabariki mama zangu. Nasikia kufanya kitu hiki, kuomba mbele ya kiti cha enzi. Na niombe uwe umenisikiliza, sio muda wa wagonjwa, hapana. Mchungaji wasaidie. Ni muda wa watu wanaosikia kwamba kwa hali hii niko tayari niingie mbele ya kiti cha enzi. Mungu akumbuke uamsho wa kanisa letu.
Waombaji, waombaji.
Mungu aikumbuke Kakonko. Mungu akumbuke kijiji cha Mbizi. Mungu alikumbuke kanisa la Mbizi. Mungu afufue roho. Warudi hapa. Warudi na watakuja. Warudi hata wanaosali kule mjini ama waliokwisha hamia kule mjini, lakini waliwakuwa watoto wa mlango huu wa ardhi hii ya hapa Mbizi, sio mbali.
Wafufuliwe, watubu, warudi hapa katika jina la Yesu. Amen. Sogeeni hapa wana wa Mungu, tuombe kwa ajili yenu. Unaweza ukajiandaa kupiga magoti katika jina la Yesu. Niombe kanisa zima, tutasimama mbele ya kiti cha enzi. Na niombe haya mambo, haya maneno, huu mzigo sio kitu cha kawaida na sio mapokeo. Niombe huu mzigo niliousikia sio mapokeo. Niombe uwe mwangalifu na uwe makini na usimame vizuri mbele ya kiti cha enzi. Kuna jambo Mungu atafanya kwa ajili ya kanisa lake, na si kwa ajili ya kanisa tu. Mungu akumbuke ardhi ya Kakonko. Mungu awakumbuke Watanzania wa Kakonko. Ikiwezekana Mungu aikumbuke Tanzania. Ole wa Watanzania, ole wa Watanzania, na mimi mwenyewe nikiwemo. Ole wetu wa Tanzania, tutaponea wapi? Ya. Niombe tuwaguse katika jina la Yesu. Mtakatifu Mungu wa mbingu na nchi.
Yesu Kristo.
Amen. Rabasha. Orabakirabasha. Rabasha Masia. Hallelujah. Touch.
Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo mfalme wa
Baba wa mbingu na nchi, Baba wa mbingu na nchi, Harabakira Mesia, ninalabalakarabaasha Mesia, harabaki, harabaki Mesia.
wewe ni Mungu. Kwa damu ya Yesu Kristo mfalme,
Ya nguvu na mamlaka na uweza ni vyako Bwana.
kwa jina la Yesu Kristo,
Naweka mikono ya baraka na mamlaka na uweza juu ya wana watoto wako hawa.
damu ya Yesu Kristo. Mungu
Mungu wape nguvu, Mungu wape nguvu, Mungu wainue, Mungu wainue.
wape neema Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo,
Tazama, wanaenda mbele zako, wanaenda kulia mbele ya kiti chako cha enzi, wanaenda kulia mbele ya kiti chako cha enzi, wanaenda kulia mbele ya kiti chako cha enzi.
kwa damu ya Yesu Kristo,
Baba yangu mwema, Baba yangu mwema, Mungu mtakatifu wa Israeli, ya inaachilia nguvu, naachilia nguvu juu yao, naachilia mamlaka juu yao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
damu yako Yesu Kristo, Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo,
Mamlaka, mamlaka, uweza, uweza juu yao, uweza juu yao, uwezo wa maombi, uwezo wa Roho Mtakatifu, mamlaka ya Roho Mtakatifu katika Yesu.
damu yako ikatawale katika jina la Yesu Kristo maisha yao.
Ninakushukuru, utasimama.
Mungu unayetenda kazi
Roho wa maombi, shuka, shuka, roho wa maombi, shuka juu yao, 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 shuka juu yao.
kwa jina la Yesu Kristo,
Utakuwa umetamka na utasikiliza na utajibu na utafanya. Pokea sifa, heshima na utukufu.
kwa jina la Yesu Kristo,
Mungu unastahili na kundi hili wataka. Bwana utajibu, Bwana utatokeza katika tu.
damu yako Yesu. Amen.
Amina. Amen. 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 Hallelujah. Yeah. Rabashasia. Amen. Amen. Unaweza kurudi nafasi yako. Hallelujah. Hallelujah.
Asante Yesu kwa baraka zako, kwa mvua yako ya baraka hapa leo Bwana, kwa kutuponya. Oh.